Ladies and gentlemen, SNM 255 kama kaka kama guys. So, bana 2025 success is coming. You can call me Jaco MC the Super Genius. E bana, noma sana kupitia SNM 255 kuna story ambayo imechukua nafasi kubwa sana ambapo sasa najiuliza hivi hii imekaaje? Maana ni gumzo kubwa sana kati ya mtu mzima mjini una mambo mengi sana. Wasema ukiishi mjini basi utaona vitu vingi. So bana, Alikiba na Master J, producer bana, long time tukaa hizo muda mrefu sana. Master J bana katengeneza muziki wa Bongo Flava, lakini pia Alikiba anamzungumzia The King, msanii wa Bongo Flava mkubwa kinoma noma, lakini pia ndo mmiliki mwenyewe, mkurugenzi wa Crownmedia, vitu kama hizo bana, noma. So kumetokea noma na nusu baada ya Master J kusema kwamba Alikiba ni mbana pua, so hawezi kuimba kumzidi Bien, mwanamuziki kutoka nchini Kenya kwenye kundi la Sauti Sol. Sasa baada ya kuzungumza hivyo bana, kukatokea sintofahamu kubwa sana. Ni baada ya Alikiba naye kumind kinoma noma, akasema umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha, mabadiliko yako ya akili unaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunakuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako ulitengeneza miaka mingi, unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima. Hatari sana. Alikiba unajua tangu nimemfahamu Alikiba sijawahi kuona akirudisha yani akarudisha maneno ya namna hii mimi, lakini sina maana kwamba nazungumzia Alikiba kwa upande wa kwamba labda kati ya watu wawili niko upande, lakini sijawahi jamaa akiweza kumjibu mtu. Tumeona kashfa nyingi zinatolewa kwake, maneno mengi ya ajabu, lakini huwa ni mtu fulani mwenye kusema mimi sielewi, na huwa hataki maswala, lakini wewe umemjibu Master J, so inawezekana kuna namna ambavyo kama Master J kavuka mipaka, ingawa ni mtazamo wake, Master J anaweza kuzungumza hivyo, lakini pia hata Alikiba nani Jux pia ameungana pia na Master J. Sijui kuna nini hapa, kitu sijaelewa, kuna kitu gani katikati. Ameungana, anasema na mimi naungana na Master J kwa sababu jamaa anazungumza vitu fact, lakini pia ni mtazamo wake, Master J hawezi kumpinga. Kwa sasa sijajua imekuwa kwa vipi hii kitu. So wakati napita pita sasa nikajaribu kuona, hebu ngoja ni comments za wadau kwa sababu tunasema fans ndio washikadau. Nikapita pita Facebook, so kuna mwana anaitwa Dimos Dewi anasema nakumbuka Rosa Ree alisema eti kuna mabwana wenye mabwana zao pia, ila atakujua ni akina nani. Alafu kuna maupinde matajiri, alafu marafiki zao ni akina Wema Sepetu Shilole, yani kwenye tamasha kubwa anafuatwa na kamera kwa sababu zisizojulikana. Noma sana. Lakini pia Elmamil Salimu anasema upinde upinde wewe mwenye kutia sauti puani. Haya bana. Kizaru wale anasema safi, alivyomjibu kama anaona rahisi kubana pua na yeye akabane studio. Acheni wivu, sisi tuwapenda hizo hizo nyimbo za mbana pua. Uchawa unamsumbua kwenda noma sana. So Salehe henda sasa, Master J ameanza kuchanganyikiwa. Lakini Musa Twahiru mama, kuna uwezekano Master J anatumia sana vilevi kupindukia, sio bure. Mtu asiye kuongelea haina sababu yoyote kumwongelea vibaya bana. Chimamu anasema hata asingemjibu. Noma sana. So Francis Samuel anasema amini usiamini, Master J ana matatizo sana daily, huwa anajiona yeye kama ndiye Mungu wa muziki, aige kwa wenzia na P-Funk mbona katulia sana. Kumbukeni kwenye mashindano ya BSS ya kipindi cha Harmonize alimbeza sana. Leo yupo wapi yule aliyembeza? Kumbukeni mashindano ya BSS alimbeza Moses Mkongo, lakini mbele ya kadamnasi ya watu ndio siku ya fainali. Haya, huyo aliyembeza ndiye aliyeshinda mashindano. Noma sana. Maveros Dams Chazi Mugarura anasema Master J anastahili hayo majibu na kuzidi, kwani kuimba ni maisha ya wanamuziki na kila mtu anakubalika kivyake vyake. So bana, hizo ni comments ambazo zimeachiwa na mashabiki. Bana, hii imeleta gumzo sana na imeleta picha fulani ambayo sitofahamu kwamba imekuwaje leo Alikiba ni mwamba ambaye tunasema the king na anakubalika. And of course hata mimi na appreciate our brother. And of course Master J pia na appreciate kama tunasema ni producer wa muda mrefu amefanya Bongo Flava, lakini why wafikie huko? Why Master J atoe hiyo kauli ya kumshananisha na Bien, msanii kutoka Kenya? Why athamini kitu cha nyumbani? And of course ni kweli hatukatai yeye kumpenda mtu mwingine, lakini Si amegusa pengine. Alikiba ni msanii ambaye anapendwa na ana historia kubwa. So basi anyway, bana, sionekana kama vile mimi nataka kuwa kama Suluhu. No. Hivyo SNMB 55 kama sasa subscribe YouTube channel Sanaa na Maisha TV itakuwa mpango. Lakini onyesha comment yako. Vipi mtazamo wako? Unaona Master J yuko sawa au kazingua? Au Alikiba kumjibu Master J yuko sawa au kazingua? Itakuwa fresh bana.